Mfano jana kule Mwanza, gari lilikuwa limejaza abiria, askari anashusha, watu wamejazana, wazee wamesimama. Abiria kusimama ndani ya gari ni kosa, kwa sababu wewe uliyesimama hutalipwa ukipata matatizo. Sasa askari, gari limejaza abiria 20, anashusha. Basi abiria wakaanza kumzonga kwa maneno ya kebehi. Baadaye askari akaja mwingine, kondakta akafunga mlango, abiria, kondakta na dereva wakaanza kuwapiga askari ndani ya gari. Kweli tumefika hiyo stage sisi Watanzania? Askari polisi yuko pale kwa ajili yako wewe. Wewe msafiri mnampiga. Tumekamata watu 18, dereva, kondakta na abiria. Sasa wale abiria gereza linawasubiri. Dereva tufungiwa leseni, atafutiwa, hataendesha magari Tanzania hii, labda hamechi, na wenye magari atafungiwa magari yake. Kwa hiyo mfano ninaotoa ni hai, imetokea jana. Abiria mnafika steji, mnampiga askari anayewasaidia. Tukio likitokea askari asipokuwepo, naona watu wanakuja wanawaibia, wakifika askari wanawasaidia kuwapeleka hospitali. Leo raia, abiria unadiriki kusaidiana na dereva, anakurubuni, mnampiga askari. Kule Mara imetokea saa 12 jioni. Sasa huo utakuwa ni mfano ulio hai, na wale watu 15 gereza la kwao, na dereva hataendesha magari, labda aende nchi nyingine. Kwa hiyo ninawasihi madereva mnaowashawishi abiria